Dozen Selection.
Kwa nayo.
Nafikiri industry yetu inakuwa na tuna mambo mengi ya kujifunza kwa kweli. Hii ni mojawapo, kwa kweli ni changamoto, lakini ni mojawapo. Nafikiri tunapoendelea kukua, watu wataona umuhimu wa kusapotiana katika kazi kama hizi, kwa sababu at the end of the day tunataka kupeleka sanaa ya Tanzania katika international levels. Kama wenzetu West Africa wanasapotiana na kwingine kote duniani wanasapotiana, kwa nini sisi tushindwe? Kwa hiyo tunajifunza.
Okay, sawa. Okay, sawa. Ile swala la East Africa limekuwa ni wimbo sasa. Tu kama East Africa kama Nigeria wanasapotiana, lakini hatuoni kibongobongo ile kuthubutu bwana. Saraphina kwa nini asiwe front kuambia wasanii wenzake kwamba hey, we need to stop these dramas, kusapotiana kweli kweli?
Wewe mbona kama unataka kunichonganisha? Lakini mimi nimekuwa nikisema hapa na pale kwamba ni vizuri tukaungana mikono kwa sababu wote ni Watanzania na wote tunataka kuitangaza Tanzania kupitia sanaa yetu. Kwa hiyo tukisapotiana tena wanawake kwa karibu zaidi inakuwa vizuri. Nafikiri ni kitu ambacho watu wamezoea kwamba hakipo, lakini tukifanya tunaweza na tunaweza kufanya. Kwa hiyo nafikiri si tatizo, tunajifunza na tutafanya. Kwa kweli mimi sijapata bahati ya kujua huko maishani kwao wanaishije, lakini mi nawaona tu and kwa kweli siwezi kuongelea in details kwa sababu mi naona watu wanapambana tu, wanafanya kazi kwenye kazi, wanafanya kazi na wanatokea kwenye kazi, lakini kwenye masuala ya maisha yao jinsi wanavyoishi, kwa kweli hiyo ni nini, kitendawili eh? Kitendawili upo nyonyo? Iko titi. Imejaa tele.
Sawa sawa. Kwa muda mchache ambao umesha participate ndani ya game, kuna kitu gani kikubwa ambacho unaweza ukakiongelea katika engo ya wasanii wa kike Tanzania ambacho mwanzo pengine labda ulikuwa haukifahamu kabisa, lakini toka umeingia kwenye game umekutana nacho kwenye industry?
Haya maswali chonganishi jamani. Mimi nafikiri kwanza niwapongeze, wanafanya kazi nzuri. Mpaka hapa nilipofika naona wanafanya kazi nzuri, lakini naona tunaweza tukaongeza tu nguvu katika kufanya kazi pamoja, kwa sababu collaborations za wasanii wa kike ni chache. Kwa hiyo kama nilivyoanza mimi, kama nilivyokuwa mfano, kama ulivyosema, nimefanya collaboration na Ruby number 1 na imefanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri tunaweza kuendelea kufanya mambo kama hayo zaidi na zaidi, kwa sababu kwenye industry watu hawayapati kila leo. Yeah.
Kwa tofauti sana.
Vitu viwili, kimoja ni kwamba kabla hujafanya kitu chochote kile lazima ufanye research. Lazima uangalie. Kwa nilikuwa naangalia kwa mbali, tunaangalia game ikoje, naangalia watu wanafanyaje. Of course haijakamilika, kwa hiyo unahitaji vitu gani ili uongeze? Yaani wewe unapitaje ili watu wajue kwamba ni tofauti. Kwa na mimi nimekuja na style yangu kama unavyoona, na performances definitely kuna muda kama zilikuwa zimepoa sana kwa wasanii wa kike. Lakini yo, I'm challenging y'all.
Wanasema wewe ndo fundi wa performance.
So Saraphina,
Mimi nafikiri siwezi kuratify ulichosema, lakini naweza nikasema kwamba kwa sababu nimepokea tuzo ya best female performer, labda hilo linaweza likajibu swali lako.
swali moja. Saraphina, umeachia kazi nyingi sana na kubwa sana, mojawapo number one na Ruby, lakini tunaona Upo Nyonyo ndio umeandalia video premiere.
Yeah. Yeah. Yeah.
Why Upo Nyonyo? Kwa sababu tunaona kazi za nyuma kufanya kitu kama hicho.
Nafikiri ni katika stages za ukuaji wa sanaa yangu. Kwa hiyo sio kila siku link kwenye bio, link kwenye bio. Siku nyingine tukutane kama hivi, nitegetege na maswali yenu, niwajibu hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri katika ukuaji ni stage ambayo tumefikia, na nafikiria ama tunategemea kufanya vitu vikubwa zaidi. Yaani huu ni mwanzo. Yeah.
Okay.
Swali langu